Mganga, naona nimekupa onyo, lakini bado unazidi kuwa mkaidi. Nilikwambia naanza na wewe, alafu anafuata vinyagula wenzako.
Nikwambia wewe mtoto mdogo, huwezi kunifanya lolote. Kama vipi jaribu.
Naona wewe hunielewi.
Wewe nani unasimama kwenye mlango wa choo?
Wewe ni nani na mbona uko pekupeku hivyo?
Ni nini kimekufanya umpeleke yule mwenzako kwa mganga?
Unaniuliza wewe kama nani?
Sasa wewe kumbe na unijui. Ngoja nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya.
Jaribu tuone.
Najifanya unajeuri sana. Wewe unijui.
Joy, mara nyingi nilikuwa nikikwambia unanichiti na leo nimeamini kwa macho yangu. Amefuata nini huyu nyumbani kwenu?
Hapana mpenzi wangu, mimi simfahamu huyu mtu.
Umjui hapa amefuata nini?
Wewe kijana, chunga kauli zako zitakupoteza.
Hapana bro, siwezi nikakukuta na mpenzi wangu afu bado ukanipandishia sauti.
Haya, zungumza ulivyokuwa unazungumza.
Hapana, naomba nisamehe.
Vipi mwanangu?
Unaona huu mguu hapa? Kutoka kwa mwanangu Chidi hapo. Kumpitia twenzetu kwenye show. Oh, anafika nakuta watu shazi hivi mwanangu. Chidi amevuta.
Unasemaje dogo? Oya. Acha masiala mwanangu. Chidi huyu dogo huyu, Chidi dogo Chidi huyu.
Huyo huyo mwanangu.
Oya kakata vipi mwanangu?
Chidi amekufa kaka.
Oya dogo, ngoja nikuulize mwanangu. Wewe hujavuta kweli mwanangu?
Sijavuta chochote kaka.
Hujavuta kweli mwanangu?
Sijavuta.
Uko timamu?
Sijavuta chochote kaka.
Oya tuondoke mwanangu.
Au vipi?
Umefikaje fikaje hapa?
Bado ni mapema, utazidi kunijua mimi ni nani. Hivyo basi, nimekuja hapa kukupa shukrani zako kwa sababu naona kazi yangu unaifanya vizuri, na ninakuahidi endapo unafanya kazi yangu kwa ufasaha, basi utapata mshahara mnono sana.
Usijali, kazi yako nimeshaifanya 50%, imebakia 50% tu, na mpaka hapa tumeshapanga kukutana.
Na nakuomba uzidi kupambana, unisaidie katika hiyo kazi.
Sawa, kuwa na amani, siwezi kukuangusha.
Asante mrembo Sultana.
Unaoleta mwanangu utauponza. Usela unaoleta oa hizo hizi zetu mwanangu. Humu, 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 humu. Oa, wewe shehe vipi mwanangu? Mbona kama hivyo umekuja wangu wangu eh? Una hata ndala. Alafu mbona sikuelewi mwenetu vipi kwani? Hapa yenyewe hamna dua wala hamna shughuli yoyote yani. Sikuelewi yani, elekeze maelekezo yako vipi kwani? Ah! Afu wewe ndio ule ustazi tuliokuona tulikuwa tunamtafuta mwenetu sawa wewe. Oa vipi shehe kwani? Mbona kama unatufuatilia dakika hizi mwanangu? Au umemuona mwenetu sawa nini?
Kijana, wewe ndio unajifanya bingwa sana kushauri watu mwende kwa waganga.
Oa, sikiliza nikupangilie ustazi. Sisi tumeenda kwa mganga kwa mambo yetu si binafsi. Wewe huwezi kutuingilia si kwenye mambo ya kwenda kwa mganga. Tumeenda kupiga ndumba kwa mambo yetu sisi. Wewe anakuhusu nini shehe? Wewe vyako vitabu tu. Qur'ani waachie mashehe.
Kijana, na sana unijui vizuri wewe.
Oa, nikujua utanisaidia nini shehe? Si wenyewe mashehe. Tushasoma misaafu. Eh, misikiti yenyewe inatujua. Tukiingia misikitini wenyewe misikiti inatetemeka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua mimi Mudi nani. Wewe utaniambia nini shehe? Ongea lako lilokuleta ba mdogo usepe.
Kijana, naona unijui vizuri. Sasa kula chuma hii.
Wow, umefika?
Ndio nimefika. Umefika muda mrefu sana hapa eh?
Nimesimama muda mrefu ila nilijua kuwa hutoniweka njiani.
Siwezi kumchelewesha mtoto mzuri kama wewe.
Nimekumisi.
Umenimisi kuliko mimi? Mimi nimekumisi zaidi. Tangu ile siku unipe taarifa ya kusema tukutane mimi na wewe, sikulala. Akili yangu tunakuwazia wewe. Sijui umenifanya nini.
Wow. So sweet. Kwa hiyo basi twende ukapajue kwangu.
Okay, hakuna shida. Tuondoke.
Wewe aliaje? Msiba Chidi mwanangu umeniumiza sana mwanangu.
Oh, masiala masiala tu jo, tumempoteza mwenetu yani, maskani pamepoa yani.
Wewe kijana, nyinyi mnajifanya wataalamu sana kupeleka watu kwa waganga.
Hamna mzee, tulienda tu kwenye mambo yetu.
Basi kweli mwanangu vipi?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Aliaji! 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 Aliaji!
Naomba usitoke nje ya nyumbani, sawa? Maana hapa utakuwa umebaki peke yako. Natoka mara moja. Aseki hayupo hapa, Mbangula hayupo, wala mke wangu hayupo. Kwa natoka mara moja narudi, sichelewi. Kutoka hapa manake mwangalifu kukuangalia ni hayupo. Vipi shemeji? Vipi? Unaogopa nini?
Usiniogope, mi sio kama wengine.
Nimefika fikaje hapa?
Umepona?
Maana ninachokumbuka nilikuwa kijijini kwetu. Hapa nimefikaje na niko wapi?
Hapo upo kwenye kijiji cha Kibonde Maji. Aliyekuleta hapa ni rafiki yako. Anaitwa Kimbangule.
Kimbangule?
Ndio. Ila sina maelezo mengi. Akisharudi yeye mwenyewe atakuelezea mengi. Ila mimi natoka mara moja. Naomba usitoke nje ya hapa nyumbani. Manapo mitakuwa umebaki peke yako. Waliokuwa wengi hapa wametawanyika. Huyo Kimbangule kaenda kwenye mishemishe zake, mke wangu hayupo, pia mwanangu pia hayupo. Kwa hiyo natoka mara moja narudi.
Hamna shida.
Ngoja nikufunge mambo yetu.
Asante baby kwa yale mabuyu na yakata maombi ili nikasahau kabisa mimi ni wa wapi.
Kweli?
Kweli kipenzi, nasema kweli kwa uzuri wako, ni sura yako, shepu, akili yangu imepotea kabisa, sielewi nifanye nini.
Pia asante mpenzi wangu, hata mimi nimeenjoy.
Unasahau mpaka kofia.
Asante kipenzi changu, nishasahau hata kofia. Asante kuikumbuka hii kofia. Kuna shida mpenzi, inabidi mimi
Sawa.
Poa.
Bye. Bye.
Nimeitikia wito wako, naomba ujitokeze.
Umefanya kosa kubwa sana.
Kosa gani hilo?
Nilikupa masharti: usizini, usivute sigara, usinywe pombe, ila wewe umevunja hayo masharti. Hivi unajua yule mwanamke ulioenda naye kuzini ametumwa na ule mzimu?
Nini? Kwa yule binti ametumwa kwa ajili ya kuja kuondoa nguvu zangu?
Sasa hapo ujue kwamba ndo umekosea.
Sasa kwa nini hujaniambia? Nikalitambua hili.
Ule mzimu umetumia akili kumtafuta mwanadamu mwenzako ili wewe uweze kuvunja masharti. Sasa nenda nyumbani, kuna swala ukalitimize kabla ya jua kuzama, huo umerudi hapa.
Habari za hapa. Bila shaka wenyewe wametoka hapa. Ngoja nikufanyie mchakato wa chakula.
Haina haja ya chakula.
Unajua kuongea?
Kwanzia jana alikuwa anakusubiria. Bila shaka wewe ndo Kimbangule?
Ndio, mimi ndo Kimbangule.
Nahitaji kujua umefikaje hapa.
Hapa kwa maeneo salama. Wewe ni kijana ambaye umeingia kwenye tamaa ya pesa haraka sana, na hatimaye ukaingia kwenye matatizo makubwa sana. Na huyu ambaye unamuita mkuu ni mtu mbaya sana kwako, na yule si binadamu wa kawaida, bali ni mzimu. Amekuja kulipa kisasi.
Kisasi?
Ndiyo, kisasi.
Kisasi gani?
Wazazi wako na wazazi wake walipigana vita vikubwa sana kwa sababu ya mali, mwishowe wakauana. Sasa analipa kisasi kwa uzao wa wazazi wako, ambaye dada yako na mjomba wako wote wamekwisha kufa, imebaki wewe tu. Sasa baki na mimi kwanza hapa nyumbani kwa muda mfupi.
Unaweza ukaniruhusu nirudi kijijini kwetu?
Hapana kijana, huwezi ukaondoka kwa sababu huna hata ndugu. Ndugu yako ni mimi hapa.
Ndugu ni naye.
Ni nani huyo?
Mpenzi wangu.
Huko nyumbani kwenu kuna hatari kubwa sana. Kama unataka kuondoka kwenda kijijini kwenu, inabidi tuondoke wote.
Basi hamna shida, naweza kwenda wote.
Ah, bwana shemeji.
Ya, vipi ase?
Safi kwema?
Safi bwana, sasa hivi.
Ah, tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Vipi naona mguu kutoka bwana shemeji.
Bwana shemeji, nampeleka sasa kijijini kwao.
Ndio mnatoka hivyo sasa?
Ndio tunatoka.
Sawa.
Sasa mzee, mimi bwana nakushukuru sana.
Eh.
Shukuru kwa msaada wenu kwa kunipambania.
Usiwaze kijana. Yaani maisha tu ya duniani. Wewe kuwa na amani kabisa.
Haya shemeji. Hoja sisi tukuache.
Sawa.
Haya shemeji.
Bora anavyoondoka alikuwa anajaza inzi tu hapa ndani. Kwa shemeji ananiletea tu mizigo mingine sifahamu. Ananiletea tu mizigo humu ndani.
Wewe Zai, unataka kufanya nini wewe?
Dada, mimi naona tu bora nife. Nimechoka kuishi bila Sawa.
Hebu kelele wewe. Hivi sasa una akili kweli wewe? Yaani umeamua ujiue kwa sababu ya mwanaume? Ha! Zai mdogo wangu. Hivi umekaa ukawaza hata dakika chache tu kwamba endapo nitakufa dadangu nitamwacha kwenye hali gani? Eh? Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi haya lakini wewe? Zai mdogo wangu. Kweli?
Dada, nimechoka. Nimechoka dada.
Hem, nyamaza wewe. Ina maana mimi ningechelewa dakika chache, chache tu. Eh? Ningekuta ushajiua Zai. Kweli Zai?
Habari zenu?
Salama, karibu.
Naona kama kuna ugomvi mkubwa hapa. Tatizo nini?
Wewe si ndio uliondoka na Sawa? Saa yangu yuko wapi? Nauliza saa yangu yuko wapi?
Wewe Zai, kwa nini kinaendelea hapa?
Anaondoka na Sawa.
Ina maana ni huyu?
Dada huyu hapa. Ndio alifanya mia kila kwa pesa, kila kwa pesa, sawa kabisa.
Nimekuletea sawa wako, usijali.
Sijali kitu gani? Namuomba.
Hakuna shida.
Anaenda wapi dada?
Subiri,
Dada anaenda wapi?
Hem, subiri tuone. Sawa.
Sawa. Sawa. Ulikuwa wapi mpenzi wangu siku zote?
Stori ndefu.
Unajua kuongea? Yaani nilikuwa naona kama dunia imesimama jamani. Yaani nimekumisi sana, yaani nimekumisi.
Hata mimi pia nimekumisi mpenzi wangu.
Nilimchukua mikononi mwako na namrudisha mikononi mwako na akiwa salama kabisa.
Asante sana. Mungu akubariki kwa kumrudishia Sawa wangu akiwa salama shemu.
Mimi nawatakia maisha mema. Sawa?
Niambie kakaangu.
Haya ndugu yangu.
Basi nakushukuru kwa kunifikisha hapa.
Sawa, twende ndani mpenzi wangu.
Asante Mungu. Sasa mimi. Sawa karudi.
Nimefika mkuu, maana ulisema kabla jua kuzama niwe nimerudi hapa.
Sijakuitia mambo mengi hapa. Jambo lilokuitia ni adhabu tu.
Naomba unisamee mkuu wangu.
Ustahili msamaha kwenye hili. Hiyo hali ya ububu utakaa nayo miezi 6. Baada ya hapo utarudi kwenye hali yako ya kawaida, na hiyo ndo adhabu inayokufaa. Nikutakia maisha mema. Naona unanikimbia, umeua vya kutosha. Sasa ni zamu yako kurudi kuzimu.
Sijakukimbia, ila nimekuvuta huku tuje tumalizane mimi na wewe.
Nishaniambia huo mchezo mnaotaka kufanya utanipoteza, na sasa huo mchezo ndo mwisho wake.